TANESCO haijaanza leo. TANESCO imekuwepo toka mwaka 1938 wakati ilikuwa bado shirika la watu binafsi mpaka ilipounganishwa. Kwa hiyo tuna utaalamu wa kutosha kujua, na hakuna mtu mwingine anaweza kutuambia sisi ya kufanya mbali na sisi kuyafanya. Kwa napo hapa kuna uzembe. Mtu anaye control na anayesimamia ni wazembe. Lakini tumeona madhara ya substation iliyotokea hapa kwenye transformer. Transformer na yenyewe kule nje imeungua. Kwa hiyo ina maana network kutoka kwenye control room kwenda kwenye transformer na yenyewe haikuwa imekuwa protected vizuri, na yenyewe imeungua. Matokeo yake tumekuja mpaka hapa, hii transformer nayo kuna madhara, mafuta yamemwagika. Na wataalamu mnasema mcheki, naomba mcheki haraka leo tujue kama inatengenezeka ama haitengenezeki. Na kama haitengenezeki tuchukue hatua gani ya dharura wananchi kuwapatia umeme haraka. Sasa baada ya survey hii ya haraka haraka, mimi na maelekezo matatu. Maelekezo ya kwanza ambayo ni muhimu sana, naomba sana katibu mkuu wetu uunde timu mara moja ya kuchunguza na kutafiti kwa kina kilichotokea, na hiyo timu itupatie matokeo ndani ya siku 5. Hayo ndio maelekezo yangu ya kwanza. Tujiridhishe huo uzembe ulikuwa ni uzembe wa kawaida au ni wa kimfumo au ni uzembe uliokusudiwa. Uchunguzi unafanyika. Hili jambo la pili sasa. Lazima supervising engineer wa mradi wa SGR ambaye sio wa TANESCO achunguzwe. Yule aliyokuwa anaweka na ili bulldozer anakwenda anakata hizi nyaya na zinaonekana, naye achunguzwe kati ya wale watakaochunguzwa. Lakini kwa wakule anayesimamia yule mradi ambaye hakuweka hiyo mipaka na alama wa distribution, au supervising engineer achunguzwe. Huyo mtu anaye control panel, hawa wawili walikuwa na control panel hapa wachunguzwe. Kwa watu wanne wachunguzwe, na wengine mtakaoona wanafaa kuchunguzwa kwenye mlolongo wa uchunguzi. Sasa wakati wanachunguzwa za siku 5 wasimame. Uwezo ukachunguzwa alafu bado unaendelea kufanya kazi, utaathiri program za uchunguzi. Kwa wale watatu watasimama pamoja na yule mtu wa SGR siingilii, lakini achunguzwe. Kwa hiyo wale watu maopereta wawili pamoja na supervising engineer wa mradi kule ambaye hakuchukua wajibu wake wasimame mpaka uchunguzi utakapokamilika.